Now, in many African families, a child's name is more than just a name. It's a tribute, sometimes a duty. For generations, parents named their children after grandparents, keeping the family legacy alive. But today, more and more young parents want the freedom to choose names that reflect their own wants and ambitions, not just tradition. So tonight on Head to Head, we ask, are traditional child naming practices becoming outdated? Let's go head to head.
Africans believe that one of the most powerful things in the world is your name. Names are not just a way to identify a person, they are also a declaration of hopes, dreams, good tidings, and good fortune upon a person's life.
Our names carry history, it carries pride, it carries culture, it carries power.
My name is Aya. Now, what does Aya mean? In Acholi, Aya is the only girl born after four, I mean, no, the requirement is three boys. So my mom had three boys and then she had me. That made me the only girl. So Aya is the only girl born among boys.
In the Kikuyu naming culture, the first son is named after the paternal grandfather. Say you have a girl as the firstborn, and then you end up having fraternal twins. And in this case, the first twin is the girl. That means you have to name the twins on the maternal side because the first twin was a girl. And in the Kikuyu culture, you can't separate the naming of twins, triplets, quadruplets, etc.
Mila yetu, kacha yetu, ule mkubwa unamname. Kama umepata kijana unamname baba ya bwana yako. Kama umepata msichana unamname nini mama ya bwana yako. Nikipata wa pili na name kwetu baba kama ni kijana. Wa pili msichana na name mama yangu.
Where I come from, we normally name according to the time of a time when a child is born. So if you are born in the morning, you are called morning. But in my culture, like somebody is born, if you are a man, you'll be called Okinyi. If you are a lady, you'll be called Akinyi.
Inategemea, unajua siku hizi kuna culture tofauti tofauti. Kuna wale wana name after mababu, after mzee, after mama, na kuna Makristiano pia wana name na kulingana na desturi na mila za kanisa.
There's no problem naming. You have no problem naming anybody. Most especially a prominent person like Raila or Ruto. Yes, I can name my child that name if I like the person so much.
Ile tree ya hiyo familia, pengine ukimtaja kwenye jina ya mzee, kuna curse fulani alipitia. Mtoto yaweza shuhudia hiyo. Si unaona walisema kama ni curse inaweza enda kwa generation fulani. So unaweza mname jina ya mzee na kumbe mzee kuna curses zenye hakupitia, alipitia naka. Yeah, so it's very important kujua who you are naming. And na kabla uname pia, siku hizi tunasema unafanya research ya hiyo tree ya familia. Unaona? Pengine kuna curses zenye zilikuwa zinafuata hiyo jina zenye ukimname hizo curses zitamfuata yeye. Unaona?
Tuseme huyo mtu alikuwa anakunywa pombe sana. Unaona huyo mtoto naye kama ameanza kukunywa pombe unasema anakaa babu ule mwenye niliname. Kama unaona ni msichana ako na tabia zingine zingine unasema ako na tabia kama za shosho yake tu venye tu nilimtaja.
Not really. It doesn't affect. The child will have my characters, but not either the deceased or the person I've named.
Tunaenda na venye kunaenda juu kama sasa wangu tuseme kama ni huyo baba ya bwana yangu alikuwa anaitwa Joseph. Na mimi sikuita wangu hivyo. Dabati ya pili huwezi change kwetu.
I can even name somebody who has died. Yes, somebody is dead. Like right now, people are mourning Albert Ojwang. So people will name Albert Ojwang, and there's no problem with naming.
Unajua siku hizi kuna freedom ya choice. Akisema yotaka jina hata ya kizungu na bora haina nini yoyote, haina shida yote.
No pressure. You name as per what you feel like. Yeah. No pressure.